Kama ambavyo tunafahamu, mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ni siku ya hii leo na klabu ya Dar es Salaam Africans ni wenyeji mbele ya vijana wa Pamba. Moja ya mechi ambayo itakuwa ni nzuri kwelikweli, hasa pia kutokana na performance ambayo wamekuwa nao Yanga tangu msimu huu kuanza. Sasa kabla hatujaweza kuangazia kikosi, nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicha Rito. Karibu tuweze kuangazia KIKOSI CHA YANGA dhidi ya Pamba Jiji. Mfumo wake ni ule ule kwa upande wa mwalimu Manqoba Mngqithi, mfumo wa 4-3-3 ambao amekuwa mara nyingi ameutumia zaidi tangu msimu huu kuanza, na mara zote golini kama kawaida. Hapo baadaye yuko Djigui Diarra. Kwa upande wa Djigui Diarra tunafahamu kazi yake na namna ambavyo amekuwa anacheza. Ni golikipa ambaye tayari ameweza kuthibitisha ubora wake kwa miaka yote, namna ambavyo ana clear, namna ambavyo anazungumza na walinzi, unaona kabisa kwamba huyu ni kiongozi kwenye eneo la ulinzi kutokana na vile ambavyo amekuwa akicheza. Lakini pia kwenye upande wa beki ya pembeni kulia yupo Yao Attohoula Kouas. Msimu huu umekuwa pia ni bora kwa upande wake. Anatarajia zaidi kulinda upande wa kulia, lakini pia Yanga ikiwa na mpira kocha anaweza kumtaka asogee zaidi mbele, ambapo itakuwa ikimpa nafasi winga yake ambaye alikuwa anacheza naye kwenye eneo hilo. Kwa upande wa Attohoula tunafahamu namna ambavyo amekuwa anacheza, ni mmoja mchezaji ambaye amekuwa ni sahihi ndani ya kikosi kutokana na kile ambacho anakitoa. Wakati huo pia Shadrack Isaka Boka yeye pia atatokea kwenye upande wa beki ya pembeni kushoto. Kwa upande wa Boka jukumu lake kubwa itakuwa ni kuhakikisha upande wa kushoto unakuwa salama wakati Yanga ikiwa na mpira, na tunafahamu spidi yake kwa msimu huu mabao mawili kwa beki, lakini pia assist mbili. Unaona kabisa kwamba umekuwa ni msimu wake na anataka kuthibitisha kwamba anataka kuonyesha kitu kikubwa zaidi kutokana na kile ambacho amekuwa akikionyesha. Wakati huo pia kwenye upande wa mabeki wa katikati, kwanza yuko Ibrahim Bacca. Kwa upande wa Bacca tunafahamu huyu anatarajiwa kuwa mmoja wa walinzi ambao yeye kwa upande wake amekuwa na uwezo mzuri wa kupiga tackling, lakini pia na kuweza kusimama vizuri kwenye eneo hilo. Bacca yeye kitu pekee ambacho anatakiwa ni kuwa tayari kukatiza mashambulizi mapema kabla hajawa ya hatari zaidi, lakini pia kwenye eneo hilo atakuwa akisaidiana na nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa upande wa Mwamnyeto tunafahamu huyu amekuwa akileta uzoefu wake, lakini pia uongozi kwenye eneo la safu ya ulinzi, lakini pia amekuwa na ushirikiano mzuri wa yeye pamoja na Bacca. Wakati Bacca akiwa anakwenda kusogea mbele kidogo, Mwamnyeto anatakiwa kuwa tayari kufunika nafasi. Hii ni kutokana na kuwapa nafasi wale viungo ambao wanacheza juu yao, lakini pia viungo kama kawaida wako watatu. Kwanza yuko Duke Abuya. Kwa upande wa Duke Abuya tunafahamu huyu ni mlinzi ambaye amekuwa akiweza kuonyesha kwenye eneo la kiungo namna ambavyo amekuwa akiwazuia wapinzani. Kazi yake kubwa ni kushinda mipira, lakini pia kuvuruga mipango ya Pamba, lakini pia akiwa na mpira anatakiwa kusaidia kupeleka timu mbele kulingana na kile ambacho amekuwa anakionyesha. Lakini pia kwenye eneo la kiungo hilo atakuwa akisaidiana pia na Mudathir Yahya. Kwa upande wa Mudathir anaweza kuwa mmoja wa watu muhimu katika kutawala tempo ya mchezo, lakini pia anaweza kusaidia timu kutoka kwenye ulinzi kwenda kwenye mashambulizi kwa pasi sahihi na movement nzuri. Kwa upande wa kocha atakuwa akimhitaji Mudathir acheze kwa utulivu, lakini pia ajue wakati wa kuongeza kasi, huku akipata mpira anaweza kuwatafuta mawinga wa pembeni. Lakini pia atakuwa akisaidiana na Max Nzengeli ambaye yeye atakuwa akisogea kidogo kwenye eneo la mbele kulingana na aina ya mfumo ambao mwalimu anautumia. Max ni kiungo ambaye anakuwa yuko huru zaidi kuzunguka kwenye maeneo yote ya pale mbele kutokana na uwezo wake wa kuwa na ile tunasema ana energy ambayo amekuwa nayo mara zote. Hii ndiyo imekuwa ikimsaidia zaidi. Lakini pia kwenye eneo la washambuliaji wako washambuliaji watatu. Kwanza yuko Albert Kangwanda. Huyu ni atakuwa akitokea kwenye eneo la pembeni kulia. Kwa upande wa Kangwanda, yeye anatarajiwa kuwa mmoja ya silaha za Yanga upande huo wa kulia. Kasi yake inaweza kutumika zaidi kushambulia nafasi nyuma ya beki wa Pamba, lakini pia kocha hata taka akae pembeni muda wote, anaweza kumtaka pia aingie kwenye eneo la ndani, kwa sababu wale wachezaji ambao wanacheza kwenye maeneo ya pembeni, yani mabeki, wana uwezo wa kusogea zaidi. Ya maana kwamba Kangwanda atakuwa akiingia ndani zaidi kulingana na aina ya mfumo ambao mara zote amekuwa akitumia mwalimu. Lakini pia Hussein Zakouan naye pia kama kawaida atakuwa akitokea kwenye eneo la kushoto. Kwa upande wa Zakouan tunafahamu ana kasi, lakini pia ana uwezo wa kutazama zaidi ndani. Kwa upande wa kocha anaweza kumtaka anzie pembeni ili kuipanua safu ya ulinzi wa Pamba, lakini pia akipata nafasi naye pia kama kawaida atakuwa akiingia ndani kulingana na aina mfumo ambao Yanga wamekuwa wakiutumia. Mshambuliaji wa mwisho ni Peter Shalulile Chachaman, watu wanapenda kumuita hivyo. Shalulile tunafahamu huyu ni mchezaji ambaye amekuwa akikaa kwenye nafasi zaidi, lakini